Natumai ndugu yangu unaendelea vizuri, Mungu anakusaidia na kutunza. Napenda niwafundishe wavuvi jambo hili. Soma kile kitabu cha Luka sura ile ya 5 kuanzia ile mstari wa kwanza na kuendelea. Tutakutana na habari ya Petro anamwambia Yesu, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatujapata kitu. Unajua kuna tofauti ya kazi ya mikono na kazi ya kuchosha. Watu wengi wanafanya kazi za kuchosha kama Petro alivyokuwa akifanya na wenzio. Maanake wanafanya kazi lakini wanapata hasara. Sasa Yesu aliposikia jambo hilo akamwambia Petro, nendeni mkatege, nendeni mkavue. Petro akamwambia Bwana Yesu, Bwana, kwa neno lako nitazitupa nyavu. Wakashika kile ambacho Yesu alisema na wakaenda tena kuvua. Na Biblia inasema kwamba walipata samaki wengi mno. Lakini nini kiliwasaidia kupata samaki wengi mno? Ni kwa sababu kwa neno lako nitazishusha nyavu. Yaani neno la Yesu Kristo ndilo ambalo liliwasaidia katika kazi yao ya uvuvi na wakafanikiwa. Sasa nikwambie ndugu yangu, unayefanya kazi ya uvuvi, iwe ni katika bahari, katika ziwa, katika mito, katika mabwawa, katika maeneo ya maji, kuna mambo mengi sana ya kiroho. Si tu katika maeneo ya maji, hata katika maeneo mengine. Na kwa sababu nazungumza nafundisha wavuvi, niwaambie tu katika maeneo ya maji kuna mambo mengi mno ya kiroho. Na bila Mungu maisha yako hayapo salama. Bila Mungu kazi ambazo unazifanya zitakupa hasara, utapata hasara bila Mungu. Petro anamwambia Yesu kwamba tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatujapata kitu. Bila msaada wa Mungu unaweza ukawekeza fedha zako nyingi sana kwenye uvuvi na ukapata hasara. Lakini Mungu ndiye ambaye anaweza akakufundisha namna ambavyo unaweza ukapata faida katika kazi zako za uvuvi. Mungu ndiye ambaye anaweza akalinda kazi zako. Mungu ndiye ambaye anaweza akalinda usalama wako. Ni Mungu peke yake. Mungu ndiye ambaye anaweza akakufanikisha. Na unajua nikwambie, ziwa, bahari, mito, Mungu ndiye ambaye aliviumba. Na inashangaza kuona watu wengine wanaweka matumaini yao kwa shetani wanapofanya shughuli hizi za uvuvi au shughuli zingine. Lakini nikukumbushe, maeneo yote unayoyaona duniani, dunia na vyote vijazavyo, vyote ni mali ya Bwana. Mungu ndiye ambaye aliviumba. Kwa unapomtegemea yeye katika shughuli zako za uvuvi, yeye ndiye ambaye anaweza akakusaidia. Yeye ndiye ambaye anaweza akakuokoa na vita zilizoko kwenye maeneo ya maji. Kwa sababu kwenye maeneo haya ya maji kuna mambo mengi sana. Ni Mungu tu ndiye ambaye anaweza akakusaidia. Wale wanaofanya kazi za uvuvi wanajua. Kuna watu wengine katika shughuli za uvuvi wanamtegemea shetani. Wengine wanaweza wakafanya shughuli za uvuvi bila kwenda kwa waganga, kupewa madawa na kufanyiwa mambo mbalimbali ya kishetani. Lakini nikwambie, msaada wa shetani ni wa muda kitambo tu. Anaweza akakusaidia leo, anaweza akakusaidia kesho, lakini maumivu atakayokupa, mateso ambayo atakuambatanisha nayo baada ya kupokea msaada wake ni makubwa sana. Utapata majuto na maumivu mengi kwa kumtumaini, kwa kuweka tumaini lako kwa shetani. Lakini ukiweka tumaini lako kwa Mungu, utafanya shughuli zako vizuri na utakuwa na majuto, na Mungu atakusaidia. Mungu atakutendea yaliyo mema kama alivyomsaidia Petro katika shughuli zake za uvuvi na akamfanikisha. Ukiweka tumaini lako kwa Mungu, huna haja ya kwenda kwa waganga, huna haja ya kupewa madawa ili ufanye shughuli za ziwani, ili ufanye shughuli za kwenye maji. Unahitaji msaada wa Mungu ambaye ameyaumba maji, aliyeumba bahari, mito, ziwa na kadhalika. Unahitaji msaada wake.
Yeye ndiye ambaye anaweza kukuokoa, anaweza kukufanikisha katika shughuli zako hizo za uvuvi. Kwa hiyo nimekukumbusha hilo ndugu yangu, weka tumaini lako kwa Mungu, kama Petro alivyomwambia Yesu, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Sasa weka tumaini lako kwa Mungu, Mungu atakusaidia.